Mwanangu Oparty Rare in the building. Oparty, tangia tunapiga story kwenye Fiesta, conversation ilikuwa about Bwana.
Yeah.
Toka Bwana around that time kufanya na Garfield, naelewa kuna story mob sana zimefanyika since then above the jam actually, na kuna story kubwa pia ambayo watu hawajui kuhusiana na audio ya Bwana.
Yeah. Yeah.
Mlizungushwa sana kufanya ngoma yani.
Sana.
Ndo mfumo wa producers ambao wako kwenye mchezo right now, ama wengine wanaamua wao hivyo tu, yani kiuniuni tu mtaani.
Huwezi jua because wanaona, unajua most of the producers wanaona market, wasanii wamekuwa wengi these days. Na the thing yenye wanataka wengi ambao wenye hawanini hawafuati ethic ya kazi, wanataka tu pesa ya wanataka tu pesa, so inabidi tu ufanye vile wametaka, usipofanya vile wanataka pia wana kuzungusha tu.
Professionalism na stuff, yeah. Wanazungusha mzigo and stuff like that.
Yeah.
So mi nataka tuelewe hii story, nataka ikuwe straight kabisa. Process ya kurecord audio ya Bwana yani ilianza wapi yani?
Yeah. Process ya kurecord bwana ilianza, ilikuwa idea yenye ilikuwa tufanye outside because Garfield was the carrier of the main idea.
Yeah.
Ikakuwa ifanywe outside Nakuru because alikuwa amesema amefanya Nakuru ngoma kadhaa, so anataka kwenda nje, yeah, atoke nje kidogo.
Nataka toke nje kidogo. Yeah, true.
So akakuwa na friend, sijui itakuwa hatia nikimtaja jina.
Haina noma bana, funguka.
Oh, so, there's another guy, is a good supporter by the way, Mr. Bloom.
Yeah, Mr. Bloom, yeah.
Kutana na Mr. Bloom, Mr. Bloom akamwambia kuna vile anaweza enda kufanya bwana kwa studio yake. It's a good studio by the way.
Yeah.
So tukapanga, though ilikuwa hard, tukapanga vile tutaenda journey to Nairobi nini, logistics and WhatsApp, yeah, tukaingia Nairobi
Piga safari mkaingia Nairobi nini? City of the Lion right now, yeah.
kabisa.
Yeah.
Kuingia tulifika late by that time.
Fika saa ngapi kama hivyo?
Hatungerudi, tulifika kitu karibu 8 usiku ya 7 8 usiku.
8 usiku. Mkapiga studio hiyo usiku ama mpaka kesho asubuhi?
So ilikuwa tupige hiyo session usiku ndo tukuje asubuhi, that is.
Nice, nice, nice.
So tukaingia, akapanga kila kitu.
Yeah.
He had his producer, kuna producer fulani alikuwa hapo, it's a good producer pia. So akatuambia hiyo kazi yetu, kuna project ya msee alikuwa anamalizia, sisi tungoje kiasi because tumekam, itabidi tumelala hapo, then atatuangalia accommodation, then turekod usiku alafu ikuwe hivyo kesho yake.
Yeah.
So kufika studio ikafika time yetu, tukaanza kuchapa kazi.
Okay.
Yule producer akaenda akakula sapa, karudi kufanya kazi. Kafika mahali akasema hiyo project kuna vile ana feel hatujafanya a lot of practice and stuff.
Si nyinyi kama wasanii ama yeye kama production?
Sisi kama wasanii.
Una feel ni ukweli ama sound yenu ilikuwa ngumu kwake kushika yani?
I feel sound yetu ndio ilikuwa ngumu kwake kushika kwa sababu before that tulikuwa tumechapa some practice about 3 weeks.
Yeah. Yeah, before that.
Ilikuwa kila siku kutoka nini jioni na unapatana penye alikuwa anafanya job napiga tizi.
Mnapatana, mnapiga tizi.
So ilikuwa ni kitu yenye tumefanya mpaka imeingia. Yeah, it was so normal.
Yeah.
So tukaenda tukachapa.
So jamaa kutokea suddenly kusema kwamba hawaelewi, hapo ulianza kufikiria kwamba huyu jamaa anataka kutupiga chini hapa sasa.
Manze, kitu ya kwanza nilifikiria ni safari ya kurudi.
Yeah. Yeah, kurudi.
That was the first thing ilinipiga kwa kichwa because producer, najua producer akianza kuongea hivyo hatafanya ile kazi na moyo yote.
Yeah. Definitely, definitely.
In case msukume tena atafanya kazi ingine shoddy, unaona.
Yeah.
So ikabidi tumekuwa patient, tumemsikiza, tukajaribu, kachapa verse yangu, Garfield akachapa verse yake, akasema hapana, oni ikiingia. Akatuliza, tukamwambia tumetoka mbali na tumekuja tuna board hapo for some time, hatukai, kesho tunaenda. Akatuambia sasa haizi tudanganya, haizi tufanyia kazi. Sasa kenye itafanya twende, alafu tutarudi baadaye.
Narudi baadaye.
Tutarudi baadaye kufanya hiyo mara pili.
Mpige safari mrudi Nakuru, alafu mpige safari tena mrudi Nairobi kufanya ile ngoma tena bado.
Tutarudi Nairobi. Yeah. Sasa ikabidi tumemsikiza tu.
Mli
Bloom hakuwa around, so wakati alirudi tukamwambia, akasema ni sawa, kama producer amesema hivyo ni sawa. Though ilikuwa so costly, ikabidi tumefanya hivyo tena tumerudi huku.
Okay. Okay.
Yeah.
So mkarudi mkapiga safari tena mkarejea studio.
Yeah, tukarudi tukakaa tena tukafanya zile, it was about 2 weeks or 1 week, tena tukarudi.
Ah.
Tukarudi kwa Mr. Bloom, tukaingia studio.
Yeah.
Now the guy now, wakati tulirudi, I think now hiyo ndio ilikuwa worse because alikuwa amesema ashiki any vocal. Kwanza alikuwa amesema ashiki line ya kuunganisha sauti yangu na Garfield kabisa.
Haelewi. Yeah.
Akasema there's only one way sasa, ni sisi tungoje producer. Najua sasa BM Records is a big nini, ni big studio, so iko na producers kadhaa.
Yeah.
So he told us kuna producer fulani kutoka Coast anaitwa Takali, he was coming.
Akuja ashughulikie ngoma.
So itakuja yeye mwenyewe. Sasa unajua angetuambia mapema, but then anatuambia so late that hii beat yenye Garfield amechagua ni chakacha, na yeye mwenyewe personally produce chakacha. Yeye mwenyewe anafanya dancehall na anafanya hizi genres zingine, lakini si chakacha.
Yeah.
So tungoje Takali atoke Coast, alikuwa anakam tukuje tu record.
Okay.
Hapo ndo Garfield ali lose patience, akasema imekuwa too much, si turudi tu, tutaona baadaye.
Yeah. Utaratibu wa producers yani kutokubali sound ya wasanii. Yani mimi nikija kwako kurecord niko na idea ya hip hop ama nataka kujiimbisha, alafu wewe huwezi tengeneza beat ya hip hop, inabidi unanifix na nilazimisha nifanye sound ambao wewe mwenyewe unaweza fanya, nikuwe kwenye comfort zone yako kama producer, lakini sio idea yangu kama msanii.
Yeah. Yeah. Kama msanii.
Ni kitu ambao wasanii ambao wanaingia kwenye mchezo right now wanapitia, mastar bado wanapitia the same situation.
Yeah. Yeah.
So where do we go from now? From here actually, kama wasanii, kama presenters, kama producers.
I think the one way to go ni ile producer kujizoesha kuwa versatile, and then kuwa versatile na genres mingi.
Yeah.
Unajua you can be specific, yes, lakini kuna vile msanii anaweza kuja na kwambia ufanye kitu fulani na ufanye. Inaumiza wasanii, most upcoming artists kabisa, kwa sababu unapata those wenye wana favor kwa hiyo situation ni wale wasanii. Naweza kupea situation kama kuna ngoma zingine ukisikia, ukiona producer fulani afanye hiyo genre, unapata msanii anaenda anachukua beat kwa producer fulani, anapeleka kwa producer fulani, alafu anaenda kwa
Yeah. Yeah. Sasa nikupe example, perfect example ni Mwana FA na Nahreel.
yeah.
Hawako kufanya ngoma anytime pamoja.
Yeah.
Ngoma yao ya kwanza wanafanya ilikuwa Mfalme, ilikuwa gospel tune fulani FA alifanya kitambo. So story ilikuwa ni wakati anaanza kufanya ngoma na Nahreel Mfalme, Nahreel amuelewi kabisa kabisa kabisa.
Yeah. Yeah.
Wakajaribu, ikafika time FA akampigia Nahreel akamwambia nipe zile files.
Yeah.
Akapeleka files kwa nani? Daxo Chali, MJ Records.
Yeah. Yeah.
Hapo ndo shughuli ikaisha na wako peaceful tu. So Nahreel alielewa kwamba huyo jamaa ni ngumu sana to vibe naye kwenye track.
Yeah.
Ule jamaa anaweza fanya na ikawa nzuri tu.
Kabisa.
Producers wa Kenya hawezi kubali situation kama hiyo.
So that's the take. Na wenye wanakubali pia wanataka pia ufunguke pesa.
Ufunguke bado hela bado.
Yeah, because ukiangalia kama ngoma ya there's another song ya Mr. C, Dunda, after ametoka MB, iko na producers watatu.
Dunda. Yeah. Yeah.
Iko na Paulo, iko na Shazbaro, iko na Yoalex. So the beat ilitengenezwa na producer wawili, akaenda karecord kwa Yoalex after ametoka EMB.
After ametoka.
Yeah, so ina depend. So ma producer wanafaa kuwa versatile, wajaribu kucapture that thing ya kuwa ku encompass wasanii, uweze kufeel msanii.
Okay. Haina noma kabisa. OPARTY Ray mwenyewe amefunguka kuhusu bwana. By the way, last week kwenye 20 kali za Fiesta ilipiga namba 15.
Yeah.
Bwana Garfield na Western Oparty, ngoma deadly, ngoma nzuri. You know, this week unaipigia picha wapi bwana, kulingana na wenye mashabiki wako na Garfield, wao wenyewe wameamua kukaa kama chama machama.
This week naona tuko top 10.
Tuko top 10.
Yeah.
Haina noma kabisa bwana, haina noma. Kama Friday inakaribia very soon, tutakuja kujua kama tunaingia top 10 ama what's gonna happen bana.
Carbohydrates and some vitamin.
Of course ni Fiesta Africa, maisha na muziki. I told you siku ya Easter kama tunapatikana sehemu fulani, and away from that bado unaweza watch kabisa anything that ina happen kwenye studio right now live kabisa. Unasikiliza kwenye radio right now kupitia 99.0 na pia unatazama vizuri. Unamuona OPARTY Ray ameweka hairstyle fulani nzuri. You know, kuna ka I don't know kama hiyo ni, I don't know, we call it in our language ndagla. I don't know kama ni hivyo bado mpaka saizi. Kitu fulani amazing tu. Yeye mwenyewe atakuja kutueleza hiyo baadaye kwenye link ambayo inafuata. Waingia pale muone live kabisa, t-shirt amazing, headphone amazing, amevaa kistar, amekaa kistar vizuri sana. That's what's gonna happen bana. 0725644653 ndo SMS line yangu bana. Nipe code za kwako niambie uko pande gani ya wapi bana. Has baby nimekuona kabisa. Has toka pande za Mombasa, Magongo. Naomba nichezewe Usinitese by, of course ni ngoma yako unaitisha. Haina noma bana. Mimi nitaitafuta alafu kama ina make sense mimi nitaipitisha kwenye frequency, kila kitu kiende sawa sawa hapa mpaka 9 mchana. So before turudi tumuelewe OPARTY Ray venye anavaa style zake na vitu kama hivyo, alafu tuendelee kupiga ma stories zingine, vitu zingine ambazo anafanya away from kuwa jamaa ambao anaimba. Inabidi tumeenda mpaka kwa Bontana, Bonta actually featuring Classic Boy, wasanii wawili ambao wanafanya poa right now kwenye kipindi. Of course wanatoka Nakuru bado wao pia, na last week pia walipata chance ya kuingia kwenye ngoma zangu 20 kali za Fiesta kama namba 18 Tingisha. Naamini this week pia Watatuambia wakuna uwezo yani kufikia what extent, waelewa zaidi. Messages zako nimeziona, nikirejea tena nitakuwa naziangalia. Tuwapishe Bonte na Classic Boy wanakuambia tingisha.
Boy.